Siku kama mbili zilizopita, producer mahiri kabisa ambaye ametengeneza hits kibao wa hapa nchini Tanzania, Black Beatz, alitangaza kwamba ameacha muziki, na alichokifanya kwenye Instagram aliweka story, Insta story, akaorodhesha nyimbo ambazo amezitayarisha ambazo nyingi unazifahamu: Yale ya Marioo, Ifunanya ya Marioo, Pambe ya Christian Bella, Manyaku ya Marioo, Raha ya Marioo, Mwanza ya Ray Vanny, Anyinya ya Marioo, I Miss You ya Harmonize, Hakuna Kulala ya Zuchu, Waue ya Marioo, Vunga ya Rapcha, Weka ya Dully Sykes akimshirikisha Marioo, Temptation na Uncle za BrianSimba, VGM, Safari Beiche, Pekecha na Walete, Ronze Ikokote, Mapunch Yekwe, Kooni Yente na Tommy Flavour. Hawa miongoni mwa watu ambao wametayarisha ngoma zao. Alafu akaandika thanks so much Tanzania industry, I'm sign out, nimeacha muziki rasmi. Akaweka emoji ya love pamoja na kushukuru. Huyu ni producer mahiri sana. Imagine ngoma ambazo ametayarisha ambazo unazifahamu ni hits: Mwanza yake Ray Vanny na Diamond Platnumz, ngoma kama Raha yake Marioo. Jamaa noma sana kwenye utayarishaji wa muziki. Kwa hiyo kuacha muziki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Sasa nimemtafuta Black. Black by the way sio mtu ambaye anafanya interview sana. Nimemtafuta ili aweze kunieleza kwa nini amechukua uamuzi huu. Juzi umeandika kitu ambacho wengi kimewashangaza ama watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea. Umeandika listi ya nyimbo ambazo umezifanya, lakini vile vile ukasema kwamba unauaga muziki, ni kama umeacha kufanya production. Nini ambacho kimefanya uandike vile?
Unajua kama kwenye sanaa na kwenye hasa hususan kwenye production, unajua kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ambavyo vingine vinakuwa havina usawa. Kwa hiyo kuna hali kama mwanadamu, unajua inakuwa inakuchosha na inakuumiza. Unajua time bro inaenda, alafu nguvu nayo inapungua, majukumu yanaongezeka, alafu ukiangalia hatutengenezwi. Sijajua ni kwa nini tunatengenezwa tufanye kazi mpaka uzeeni kwetu, unajua yeah. Ila kikubwa zaidi, unajua tunachokifanya tunakipigania sana, ila kwetu tunakuwa hakina masilahi kama kwa maisha yetu ya kawaida, yani unajua. Sasa kikubwa nilichoandika pale sio kuquit kufanya production, nitakuwa nafanya production ila sio kujihusisha sana na music industry
Okay. Kwa maana ya so far nyimbo ambazo umezitengeneza hits nyingi tu, we unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho hakina faida kwako.
ya, kwa sababu unajua kiukweli hiyo iko wazi sana. Ni utakuwa ni uongo tu akitokea producer akisema bwana, mimi kuna mfumo wangu ambao upo hivi upo hivi, mimi nilifanikiwa, ni wachache sana, na kama walifanikiwa ni watu wa nyuma kidogo, wakina Master J, wakina Majani, na sababu wale pia walifanikiwa kutokana na kipindi kile, naamini studio zikopo, hata kama zilikopo nyingi, ila zile studio ambazo zina power na producers ambao walikuwa na power walikuwa ni wachache. Kwa hiyo walikuwa na uwezo hata wa kuiona faida ya muziki kidogo. Sasa hivi imekuwa tofauti. Unajua sisi hata tunapotoka chini, tunaamini tukifanya kazi na wale ambao watu ambao wapo top pale, tuna uwezo wa kufanya vitu vingi kidogo. Unajua kutengeneza profile nzuri, kupata kila siku deals mpya, unajua. Sasa ila kidogo inakuwa tofauti, unajua, na utofauti unajua unaletwa kwenye nini. Mimi sitakagi sana kulaumu, nalaumu artist, ila sitakagi sana kuwalaumu, ila unajua kuna watu ambao wale wanamiliki artist, unajua wale ndo watengeneze usawa, kwa sababu wewe, mimi binafsi bro, kuna ishu zangu ambazo jinsi utaratibu wangu wa kazi unavyofanya bwana, ila wengi wao unajua imekuwa inashindikana kufuata utaratibu kutokana, kwanza kikubwa studio zimekuwa nyingi, producers ambao yani wengi hawapo hawana moyo wa production, wana moyo wa kishabiki.
Kwa hiyo sasa inakuwa inachosha sana brother, sababu ukiangalia hata kazi tulizofanya kikawaida tu hata kwa nchi za wenzetu, unajua ni mtu ana haki yake nyingi ujue hadi leo. Mimi nikikwambia bro, kazi zote watu wanamiliki kazi zangu, ila mimi yani sina haki yoyote ujue ya kazi yangu, sijai kuingiza chochote unajua. Alafu ukicheki bro, si tunatoka maisha ya Kitanzania, unajua sanaa sio mtu anaichukulia kikubwa hivyo yani. Kwa hiyo ukiwa tumepoteza muda mwingi kujikita kwenye hilo jambo, tushapoteza mambo mengi, unakuta familia inakutaka ufanye vitu ambavyo wao wanataka, wewe huvitaki, unataka ufanye vitu vyako. Sasa enda mzee wangu, alafu hauingizi chochote kwenye kitu ambacho unapambania. Inachosha, inachosha sana bro.
Yeah, inakata. Okay. Kwa hiyo sasa hivi umesema hautakuwa unafanya production ya muziki. Production yako itahusu nini zaidi na utasikika kwenye nini? Uko yani moyo wako uko happy kufanya nini zaidi sasa hivi?
Mimi binafsi bro, kwanza production ni kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Yaani japokuwa hivyo ilikuwa inilipi bro, ila nilikuwa hata artist wote hao. Maisha bro yanaendelea, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kuafford nyumba kukaa, una uwezo wa kufanya mambo yako mengine yaendelee, si unajua? Ni kitu ambacho nilikuwa nahangaika nacho toka nyuma kidogo. Ila sasa inakuwa usumbufu ule kwa artist ambao unajua wengi wanakuona kama wewe ni mtu ambaye umekaa tu unasubiri artist aje umrekodi upate hela yake, si unajua? Ndio wengi wanaozani. Ila sasa mimi kwa jinsi nilivyojua production au kwa mtu yote ambaye anafanya production kwenye software zetu ambazo tunatengenezea huo huo muziki, tuna uwezo wa kufanyia vitu vingi. Kwa hiyo kidogo mimi sitotoka nje ya production na mbeleni zaidi, sio kuwa yani nisema okay ndo naachana industry yao, ni kutosumbuana na artist na sitotaka lawama na watu. Unajua bro, dakika ya mwisho unakuwa kwa mtu ambaye asielewa anakuona kama mjinga, si unajua ile unakaa unalalamika lalamika tu yani ile bwana. Na ukiangalia ni kweli kikawaida, kisheria tu ni za kikawaida, yani kweli wewe umekosea, ulifanya kazi kiushikaji, si unajua. Na ukiangalia ile kiushikaji, angalia huyo mtu naye ambaye uko unasema ni sababu mimi watu wengi ambao artist niliofanya nao kazi bro, nilioanza nao, ambao mtu mnakutana kabisa hivi bwana huyu hana majulikani, hajulikani, mimi sijulikani, ila wote tunapambania nguvu moja kwa kujua wazi. Sasa bro, mfano mimi nimetoka mkoani huko, artist mwenzangu naye katoka mkoani huko, mimi nimetokea Morogoro, ndo home kabisa. Yeah. Kwa hiyo artist katokea mkoani, mimi nimetokea mkoani, wote tunapambania hapo na hatujui hata kesho yetu inakuwaje. Mimi naweza kuambia bro, masuala ya mirabale inakuwa ni ngumu kidogo, unajua. Ila sasa kidogo yani wanaokuja kuharibu hii michezo ni watu ambao wanakuja kuwavamia artisti katikati, unajua. Na sasa hivi kama unavyoona wimbi la managers ndo anaharibu hata yani tu sometimes tunakuja hata kwenye muziki tu bro. Sasa hivi producers tunalaumiwa sana, bwana, muziki yenu mnatengeneza ni bubblegum, haishi, unajua. Yeah, ila wanaharibu bro muziki ni hawa hizi management. Unajua wao wanachoangalia ni kama ni biashara ya kuku, unajua. Hii ni kweli tunachotafuta ni pesa humu humu, unajua tunahitaji tutengeneze misingi yetu mingi kupitia huo huo muziki, ila huu muziki pia ni burudani, inabidi watu pia wapende unachokifanya. Sasa yani hawa watu wanaotokea katikati, unajua wanakuwa wanaharibu, wanakuwa na system zao ambazo zinaharibu yani hata artist yani anakuwa hayupo yani bro, speechless yani. Yani ni
Yeah, nakuelewa.
vitu ambavyo vinaumiza sana yani.
Umezungumzia swala la managers hao. Kwa hiyo mara nyingi kuna namna ambao wao muziki wanautaka ambao kwa sababu ni mteja inabidi wewe uendane naye. Na nimesikiliza production yako Next level na sio muziki ambao nauona wasanii wengi wakiwa tayari kufanya ama kutumia beats za aina hiyo. Unadhani haujapata wasanii wengi ambao mnaweza mkaendana na ukawapa sound ya tofauti, na ndio maana pengine sometimes unafanya labda muziki ambao sio kwa mapenzi yako kwa sababu mteja anataka. Kwa sababu nimesikia kwa BrianSimba na usikia muziki wa tofauti sana, nikamwambia kabisa kwamba hizi ni sounds ambazo hata kama ni msanii wa Nigeria akisikia atarelate nao kirahisi sana, msanii wa nchi yoyote. Unahisi kwamba watu wanashindwa kukutumia vile ambavyo wewe ungeweza kuwapa kitu kizuri zaidi?
Sasa kwa upande mwingine hiyo bro, niko sijakwambia na hilo nalo ni kubwa sana. Unajua kama mimi ninachoamini, unajua toka hata natoka mkoani nilikuwa naamini nikienda Dar es Salaam muziki wangu utasikika urahisi, unajua. Ila toka nyuma huko mimi hata ukisikiliza kazi zangu ni bro, ni kweli tumefanya kwa mapenzi ya watu, ila ni kazi ambazo kidogo hata ukisikiliza zina utofauti pia. Ila pia hata kila siku napendaga nijifunze vitu vipya, nitengeneze vitu vipya. Ila sasa unajua kwa artist wa Tanzania inakuwa tatizo. Mimi nikikuambia bro, artist wengi ambao nilioita tufanye kazi, yani hamna mmoja ambaye aliweza kufanya kazi kiukweli. Wengi wao sasa wanakwambia wewe ni mtu wa nje sana, wewe mzungu sana, wewe mara ni mtu wa West sana. Ila sasa unajua chochote tunachokitafuta hapa, unajua sisi hatutaki kujipigia mziki wetu hapa hapa kila siku, hatutaki kujiimbia hapa hapa, tunahitaji tuwaimbie na watu wa mbali huko ambapo sisi hata game letu bro unavyoiona bado halijakuwa kivile, japokuwa kuna watu tu watakao kwa wanakwambia bwana game letu limekuwa. Sisi hapa hatuna wasanii 30 ambao wanaiti kweli, yani 30 hawajafika bro. Ila kuna wenzetu Nigeria sijui wapi, ila wale wamefungua, kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu anachokitaka. Pale Nigeria kuna watu wanaimba blues, kuna watu wanaimba reggae, kuna watu na hapa hapa Tanzania bro, unataka kuniambia hamna mashabiki wa blues? So hapo mashabiki wa reggae wapo, mashabiki sijui wa dance wapo, mashabiki wa trap wapo, wa kila kitu wapo. Ila sasa kuna ka system tu ambapo pia kinalemaza wasanii wetu yani. Kwa hiyo hiyo nao bro inakata sana. Kwa hiyo hata nguvu ile pia unaishiwa ile, unaona sasa biti zako kila siku unapiga unasikiliza mwenyewe.
Ah, yeah.
Inakuwa tatizo.
Na una beats nyingi sana ambazo hazijatumika.
I say yani bro, kila siku mara kila baada ya miezi huwa na save file nje, mafaili tofauti tofauti, naenda kwa mwezi yani, huu mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Kwa hiyo ni na kila siku ni lazima nipige biti 5 kwa kila siku. Wallahi tena kwa mtu yani, sio naongea uongo, kwa producers ambao nishawahi kukaa nao au mtu wote ambao nishawahi kukaa naye, hata Brian mwenyewe, kazi zile sisi tumefanya ndani ya wiki moja tumefanya nyimbo 20, na nyimbo ambazo zilikuwa hazijaenea ni 5. Yaani hizo kafanya tu verse moja moja ni 5.
Kwa hiyo kwa mwezi mzee una tano mara 30, maanake una biti 150.
Bro, na bro, yani kwa producers wenzangu wanaowahi kukaa watakuwa na yani, watakisikia interview watakuwa wananielewa vizuri, kwa sababu mi bro, hiki kitu tunachokifanya kwanza na kitu ambacho nacho muda wote. Kwa hiyo wapi nime wapi, hata nimesafiri nimeenda wapi, nasafiri na vitu vangu vyote, ili mradi kila siku niwe natengeneza.
Lakini mi naamini hizo zote hizo ulizofanya zitakuja kuwa useful baadaye, kwa sababu still bado watu watahitaji sounds kama hizo. Black, nataka nijue so far tangu utangaze useme hivyo, reaction imekuwaje? Najua watu wengi wamekupigia simu wanakuuliza acha nini, nataka nijue reaction imekuwaje.
Bro, yani kwanza, yani mpaka unajua ni mwenyewe nimejisikia vibaya sana. Kikawaida kibinadamu, unajua wewe unakuwa ujioni, ila watu wa pembeni wengine ndio wanakuwa wanaona yani okay. Sasa na kikawaida mtu sio mpaka akwambie, ila sasa mimi mwenyewe nimepokea simu nyingi sana kwa mabrothers wengi, Madada zangu wa kwenye industry, kaka zangu wa kwenye industry, wengi sana wamenicheki. Wengi wao unajua, so unajua hizi ni situation ambazo kila mtu kumbe kazipitia. Sasa unajua kwangu mimi unajua haikuwa rahisi yani kuzivumilia, sababu mimi muda mwingi nipo mwenyewe unajua bro. Na unajua mtu unapokuwa mwenyewe unakuwa sasa kama umeingia mtandaoni umepata stress zako umefanya nini, unajua kila unachokifanya unajua kina wakichukuliwi kihivyo unajua. Ilikuwa inanikata sana na nikatika sana, ila bahati mbaya DM yangu bro wamemcheki watu wengi sana. Asilimia katika kama asilimia kwenye 100% ni kama 10% ndio watu ambao hawajanicheki. Iliyobaki wote wamenicheki, watu wengi sana na watu wengi sana ambao nishawahi kufanya nao kazi. Sasa unajua mimi ni nani ambaye watu wote hao ambao sijawahi kutumia nguvu kuwashawishi, ila wao wenyewe wamependa nachokifanya. Sasa siwezi nikafanya hivyo, yani ile unajua nakata watu wote wale, sababu hapo hapo ndani kuna watu wengine ambao pia wanaamini bwana, ukifanya kitu chochote na wewe pia tunaweza, tunajua chemistry. Kuna watu ambao tushatengeneza chemistry, wakina Brian wale, sijui wakina Pabo, watu wengi. Sasa inakuwa kidogo mtihani na
Kwa sababu nahisi pia umekuja kugundua thamani ulionayo ambayo hukuwa unaijua, kwa sababu sometime unajua sio mtu kila mtu akwambie. Kwa mfano kama mimi sijawahi kukuambia sababu sina access na wewe, leo ndo mara ya kwanza tumeongea, lakini mimi nakubali mwanangu, yani kazi unaofanya mzee, na mimi ninaujua muziki, mimi maisha yangu yote ni muziki, na hiyo talent ambayo unayo Black si mchezo.
yeah. Shukrani sana.
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wengi wameshtuka kwa sababu wanaona kabisa well, sasa huyu akiacha kuna vitu fulani vitapotea, afu naiona kwamba future yake ile pale itakuja itimie. Kwa sababu na naona pia hiyo itakuwa imekumotivate fulani kuona kwamba sikuwa nadhani kama watu wananichukulia hivi nilivyoona sasa, sio?
Yeah, kabisa, sababu hata ukiangalia bro, mi sikuwahi kufanya interview kubwa yoyote, sikuwahi hata klabu yenyewe bro, nakwambia ukweli, sikuwahi kwenda sehemu zozote ambazo sijai kwenda kwenye mikusanyiko yoyote. Kwa hiyo yani bado yani mwenyewe binafsi nafanyaga production, ila na uoga ndani yangu yani. Okay, sasa yani inakuwa kidogo yani mimi mwenyewe nakuwa yani kuna imani bado sijipi bwana, hivi ni kweli, hivi ni kweli. Ila sasa kidogo imekutia nguvu, na kuna watu wengine ambao labda wamesema bwana huyu mwana atakuwa anatafuta kiki. Sio kweli, kwa sababu kikawaida mi sio mtu wa hivyo yani, na sio mtu ambaye hata bro watu wakikutana maisha anaoishi mimi ya kawaida, sio mtu wa staili aina yoyote. Na kingine unajua mtu mwingine anakuwa hajui sanaa uchungu wake. Sasa kama mtu angekuwa anajua sanaa ni mwingine asingeongea kama haya.
Yeah. Na kweli wewe ni mtu mwenye privacy sana. Nadhani nimewahi kuona interview ya zamani lakini ki channel kidogo sana. Wewe hata nadhani watu wengi hawajui hata wewe una sura yako ikoje.
Yeah.
Kwa nini wewe ni mtu wa hivyo? Umewahi kufanya interview yote mainstream media hizi clouds wapi?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani unajua kwanza ni kingine unajua mi ni mtu kama nilivyokuambia bro. Yaani nipo hivyo yani. Yaani nipo hivyo yani kuna hali ninayo. Kwa hiyo swala siwezaji yani ni mtu ambaye mpaka atokee mtu ambaye najua naye ndo anipeleke sehemu. So mimi mwenyewe niende sehemu, kwa sababu kipindi cha nyuma ambacho naitafuta pia nafasi nilikuwa natumia hivyo, ila kwa hali yangu mimi mwenyewe nilikuwa nayo rohoni bwana, mimi jinsi nilivyo ilikuwa inashinda. Kwa hiyo ile hata yani kupata nafasi yenyewe hiyo ya ngoma zangu kusikika ilikuwa sio ile pia kufika kwa watu sana.
Wengi artist wengi walikuwa wanakuja studio tunafanya kazi. Kwa hivyo yani unaona bwana kumbe bwana kazi inaenda ila sio ile.
I say Black, mimi bana nimefurahi kuongea na wewe. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana kwa kazi unayoifanya and keep it up, na labda nitakutafuta siku nyingine tuongee zaidi, nisikie midundo na vitu kama hivyo, tunaweza tukafanya jambo, lakini so far so good. Nashukuru sana mzee, lakini fikiria mara mbili bana uamuzi wako.
Ya, na bro, sababu kwenye asilimia zote hizo ulizokutajia inabidi nisiangushe upande wowote. Ya, kwa sababu hapo hapo pia nimepigiwa simu na dada yangu. Unajua yeye ni dada yangu ambaye alikuamini, unajua, kupitia kipaji changu. Ila sasa dakika ya mwisho naye unajua simu imechukua lisali moja bro. Kaongea vitu vikubwa sana sababu yeye mwenyewe alikuwa anaona, na kumbe alikuwa so ananikatisha tamaa. Kumbe ndo alikuwa ananifanyia vile ili nipate hasira. Ila alivyoona dakika ya mwisho ni kweli nimekata tamaa, yani ile ikachukua muda sana kuongea na mimi. Hata hivyo pia kuna wageni wengine ambao wametoka home wamekuja hapa nao kuongea swala hilo hilo. Kwa sababu yani
Oh, okay. Yaani kifamilia vile vile wamelichukulia uzito kwamba usiache
yeah. Sasa yani hiko ndo ambacho sijai kuona katika familia yangu toka nilianza.
kweli, yani ni kitu kipya
Yeah, yani kwa hiyo ni swala ambalo la kukaa chini pia kufikiria, japokuwa watu wengine watakuona ni miarusho, ila unajua unaangalia nguvu kubwa ya watu gani ambao walikuwa wanakusisitiza usiachane na hicho kitu. Yeah.
By the way, jina lako nani halisi?
Mimi naitwa Digunge Mtunda.
Okay. Unaona sasa hata jina watu wanakujua tu Black Beatz.
Yeah. Yeah, Digunge Mtunda Khabhenga.
Okay. Oh, majina yote ya Kibantu mzee, huna jina la Kizungu.
Sasa sisi baba yetu kidogo nyumbani kwetu wote ukienda hatuna jina la Kiarabu wala Kikristo.
Umesikia Black Beatz mwenyewe amesema kwamba hiki ni kitu ambacho kimemshangaza, reaction ya watu wa aina mbalimbali, mpaka ndugu zake ambao walikuwa hata hawaoneshi kama wanamkubali sana katika upande huo, lakini wamesema hapana, hutaki kuacha muziki. Kwa hiyo imekuwa ni kama therapy kwake pia. Nadhani hiyo imeonyesha vile vile, imeonyesha thamani yake kwamba ni mtu anayekubalika, na kuacha muziki ni kitu ambacho kitakuwa na hasara kubwa sana, sio kwake tu, lakini pia kwa muziki wa Tanzania, kwa sababu muziki wake, production zake ni za tofauti sana. Lakini vile vile nimezungumza na watu ambao wamefanya nao kazi, akiwemo BrianSimba ambaye nitaanza naye. Utamsikia BrianSimba akiongea kuhusiana na reaction yake, atafuatia Tommy Flavour na baadaye utamsikia vile vile Rapcha, ambao wote hawa amefanya nao kazi.
Bit disappointing sababu I was looking forward to making a lot more music na Black, lakini nadhani kila mtu ana mipango yake na unajua this is life more than anything. Sanaa is a beautiful thing, lakini kama mtu anaona mipango haiendi na anaona kwamba hesabu zake hazijakaa sawa, me I totally support maamuzi yake. Maybe he's just taking some time off. I hope he's just taking some time off, lakini yeah.
Na wakati unafanya naye, ni mtu ambaye ulikuwa unamuona kwamba ni kama anafanya tu, lakini moyo kama umeshavunjika?
Tumezungumza mambo mengi sana kuhusu mziki. Najua ni anapenda sana mziki, yani anapenda sana sana mziki. Tumezungumza, bahati nzuri Black mimi nimemjua muda na tulikutana wakati wote ndo tunaanzaanza harakati za mziki. Kwa hiyo tumezungumza mengi sana tulipo reunite harakati na kufanya kazi. Sikupata impression hiyo kwa kweli, lakini of course kila mtu ana matarajio na disappointment tokea muda ule tuliokutana mpaka sasa hivi.
Producer Black anaweza kumzungumzia ni kama producer ambaye ana uwezo mkubwa especially kwa kizazi cha sasa hivi. Producer ambaye sijaona ni unique wake au ufanyaji wake wa kazi upekee wake, ana kitu kikubwa ndani yake, na katika kufanya naye kazi nimekuja kugundua kuna vitu vingi sana ambavyo angeweza kuvisapoti katika mziki wetu kutoka stage moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu sound yake iko very dunia zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo naweza kuzungumzia kwa mtazamo wangu.
Wewe umefanya naye kazi gani?
Mimi nimefanya naye kazi ambazo bado hazijatoka, zipo kwenye album, hazijafanikiwa kutoka ya.
Oh, okay. Unajisikiaje kuona talent kama hii ina give up, labda pengine kutokana na mazingira ya muziki wa kwetu?
Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha, kwa sababu kusema ukweli muziki wetu una changamoto nyingi na una changamoto kubwa sana, na sio kila mtu anaweza kuzikubali au kwa wakati mwingine kuzikabili. Kwa hiyo yaweza kuwa kuna kitu amekipitia kimeweza kumface labda kikampa disappointment, akaona labda muziki hautomfikisha sehemu, lakini binafsi nafikiri ana nafasi kubwa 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 sana, tena mbeleni ndio ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kuhuzunisha katika industry yetu ya.
Black ni producer ambaye ana skills sana, ni producer ambaye ana uwezo mkubwa, yaani ni producer ambaye hata producers wenzie wanaamini na wanajua uwezo wake na wanakubali kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza. Na mimi pia nimebahatika kufanya naye kazi, nimeona kuanzia tulivyoanza kufanya kazi, kuanzia tulivyoanza kutengeneza ule wimbo mpaka ambavyo ukakamilika, energy ambayo ilikuwepo kati yetu, nikaona energy yake. Nikawa ni mtu ambaye amejitoa sana, ni mtu ambaye anapenda muziki na amejitoa kufanya muziki, ila kuna pale ambapo muziki ni kama biashara, umemdisappoint kwa namna fulani.
Yeah.
Sijajua ni nini kimemdisappoint. Naweza nikasema vitu ambavyo ninahisi kulingana na kuangalia experience ya watu wengine ambao nimewaona, producers wengine ambao nimewaona kwenye industry.
Okay.
Kwa hiyo
Tumeiona talent ya kutosha Black, ama kuna vitu vingi sana bado hakuwa amevitoa?
tumeweza kuona sehemu kubwa ya kazi yake, lakini sio kuwa kuna namna ambavyo anaweza kutuonesha vitu vingi zaidi, ana vitu vingi zaidi ambavyo anaweza kutuonesha. Mimi naamini hivyo. Naona hata tulivyoviona sidhani kama ni sehemu kubwa, japokuwa tumeona tutaweza ku appreciate, anaweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.